Mimi jina langu naitwa Sabra Salim Suleiman, ni mkuu wa divisheni ya uguzi na ukunga Pemba. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefarijika kuwa tumeletewa hichi kilele cha kuadhimisha siku ya wagonjwa wa kisukari duniani kaja Pemba, na tumeona kama kuna mambo mawili yamefanyika kabla ya hichi leo. Kulikuwa na upimaji kwenye wilaya ya Micheweni Wingwi, na pia ilifanyika kwenye kitongoji cha Pembeni Chuani. Kwa hiyo tumeona kama activity ni ndogo, lakini imepatikana, imegundulika wagonjwa wengi kwa data zilizotoa katibu. Lakini kuna kitu ambacho mimi naomba jamii ielewe zaidi, ni jamii ambayo ina matatizo ya magonjwa haya ya kisukari, aghlabu inachukulia baada ya kupata ule ugonjwa, sijui ndo inaathirika kisaikolojia kiasi cha kuwa wanajilimit chakula, wanajizuia vyakula vingi baada ya kuambiwa una ugonjwa. Anakuwa mtu anaona kila kitu hawezi kula. Lakini tumesikia kama yule mwenyekiti amesema kama ni kwa sababu akitoa chance wanakuwa wanakula zaidi. Lakini kwa upande wangu imani yangu inanipa kuwa limit ndio maana inapelekea wanakosa virutubisho vingi ndani ya mwili. Ipo haja kwa sisi wataalamu wa afya na jamii na nyinyi waandishi wa habari kutoa elimu ambayo jamii itaelewa namna ya chakula ale kiasi gani, sio ajilimit, isipokuwa tu ndani ya mlo wake unatakiwa uwe na mlo kamili, kuwe na chakula, huo wali uwepo, wala si umwage maji, kwa sababu akimwaga maji atatoa vile virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye mchele, mfano vitamin B, bali ya ile carbohydrate, lakini kuna vitamins ambazo zinapatikana kwenye mchele. Lakini pia kupatikane protini ndani yake, kwa hiyo apate dagaa au kunde, jamii ya hizo, au na pia apate mboga mboga na matunda. Kwa hiyo ile amount ya chakula iwe kiasi, lakini na vitu vingine jamii ijue. Halafu kitu chengine walizungumzia kuwa watu wengi wanagundulikana wana upungufu wa damu, na mboga mboga kwa hapa Pemba zimetuzunguka. Hii kwa mtazamo wangu mimi au kwa kuiona jamii inayonizunguka, kwa sisi tabia zetu tuna ule utayarishaji wa mboga usio sahihi. Mtu ana mboga yake kweli, tembele lipo hapo nje au mchicha upo, lakini ana utayarishaje? Namna ya matayarisho ndio ambao unatupelekea tukose yale virutubisho muhimu mwilini. Tuna tabia sisi kwa kwetu huku Pemba, tuna tabia au Wazanzibari kwa jumla, tuna tabia ya kupika mpaka kama mboga kama maharage. Mboga inatakiwa utayarishe vile vitu ambavyo vinaleta ladha ya mboga, uviweke chini, mfano vitunguu maji, vitunguu thomu, tungule, viweke chini, weka mboga yako juu, halafu iache ichemke kidogo tu, ule ukijani usipotee. Kwa hiyo lakini tuna ile tabia tunapika, tunachemsha, tunaweka tui jepesi, baadaye zito, unakula mboga iko shata shata, manake imejaza, unaiona ladha iko kwenye mdomo inakuvutia, lakini umepata nini ndani ya mwili wako? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kushirikiana waandishi wa habari na sio wataalamu wa afya, ingawa tunafanya hivyo, tunatakiwa tutoe elimu ya kuwa watu wetu au jamii ijue namna ya kutayarisha vile vyakula bila kupoteza kilichomo ndani ya mwili ambacho kitamsaidia kwenye mwili wake.
Asante.